Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, kama ambavyo unaweza ukawa unaona, hii ndo foleni ya watu kibao, kila mmoja anatamani kuingia kwenye hii train, na kama ambavyo unaweza ukawa unaona hapa, nimechukua video tu ambayo inaonyesha ma celebrity wote ambao watapanda kwenye stage na Chibu Dangote. Humu ndani nimemweka Chibu Dangote mwenyewe, lazima utamwona. Of course Queen Darleen, Mrembo Johari yuko ndani. Unaweza ukaona pia baadhi ya wasanii wengine kama TID yuko ndani, Feluzi yuko ndani, Nyandutozi yuko ndani na wasanii wengine wote. So tazama video mwanzo hadi mwisho. Hii ni video ambayo tumechukua maeneo ambapo watu wako wanaanza kupanda. Exclusive interview na vitu vingine of course nitaendelea kusogezea kupitia ndani ya HBTV. Unachotakiwa kufanya ni kuhakikisha kwamba haubanduki masaa yote 24 na siku zote 7 za wiki. Sasa naomba tuungane pamoja tukatazame namna ambavyo watu wanaingia. Foleni ni ndefu, watu wanatupiana matusi kwa sababu wamechoka. Oi ni oni kwamba kila mmoja anapigana aweze kufika eneo la tukio, lakini pia mtatusamehe kwa kelele kwa sababu eneo lenyewe ndio liko hivyo hivyo, like that way.
Bismillah.
Yeah, S2K Zombie.
Bana.
Oya, nani, naombeni njia kidogo.
Sasa
Ngoja basi, unasikia unapopokea begi utajaza mabegi hapo utashinda kupita.
Hatupandii tena hapa, kuna mlango mwingine pale ndio ambao tutaenda kupandia.
Hapo kuna watu baadhi.
Sio hapa. Hapa kuna matengenezo yanafanyika. Kwa naomba tusogee mlango ule pale kule. Pale ambapo madirisha yako wazi, ile beo ambapo madirisha yako wazi pale.
Zempe lunye ile basi.
Nani?
Lunya.
Bana hapa asipande tena mtu mwingine.
Sikia Jamali.
Tangazo: abiria wanaosafiri na kundi la Wasafi wanaombwa wasikimbilie kupanda kwenye treni mpaka utaratibu ufike, kwa sababu unapopanda kwenye treni bila kukamilisha usafiri wako utakuja kusumbuliwa baadaye mbele ya safari.
Hai, naomba
Kwa hiyo abiria wote ambao tunawasafiri kwenye timu ya Wasafi, naomba msikimbilie kupanda kwenye treni mpaka utaratibu ukamilike. Samahani.
Naomba tuje piteni kwa kule mbele. Hapa kuna hapa piteni kule mbele, hapa kuna watu wanawazingua. Wewe pita hapa, huyu mtu hapa asogee kule mbele hadi pale mbele. Hai, pita hapa. Hapa hawa watu wenu wabaki kule mbele. Sawa. Leo ambalo limefunguliwa dirisha pale. Hai, chukua pita hapa na huyo dada huyo hapo. Na huyo Johari hapo pia. Bana Nyandwe. Mwanangu wewe muone, naomba tusaidie kusogea pale dirisha ile ambalo limefunguliwa.
Ah, we kulala.
Bye.
Twende wapi na huko? Twende huko au huko? Unasema zero na ngapi? Kama tunachukua NIDA. Ushauri ya NIDA. Sijui anakupeleka. Nasikia kule. Mkamba amenidikia.
Kama wapi? Walipopanda kina Kenya.
Imani yangu ni kwamba umeona kila jambo ambalo linaendelea, japo kuna kelele kidogo, lakini kikubwa zaidi ni kwamba tumekusogezea matukio yote ambayo yanaendelea hapa katika kituo cha Kamata TLC, ikiwa ndo moja kati ya kampuni kubwa zaidi ambayo imeweza kutufanya tuweze kuwasogezea habari kamili ambayo iko inaendelea. Mimi nakusisitiza tu jambo moja, make sure umesubscribe kwa sababu tuna kila habari ya muhimu ambayo ni lazima uisikie, ambayo inahusiana na kila ambacho kitakuwa kinaendelea. Of course, mimi ni Tage has_billion na kazi yangu ni kuwasogezea kila update ambayo itakuwa inajitokeza Tanzania, lakini pia hata nje ya mipaka ya Tanzania. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.